Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 14 au mfululizo wa 14 wa somo hili. Na leo tunaanza hatua ya kwanza ya maombi, na ninaamini uko tayari kwa ajili ya kuomba. Amen. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 15, nitasoma mpaka mstari wa 17. Yakobo sura ya 5 mstari wa 15, nitasoma mpaka mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Emsema mpate kuponywa. Bwana asifiwe. Katika maombi haya ya kuponya historia ya maisha, msisitizo wa Roho Mtakatifu na lengo la Mungu ni kutuponya sisi, kwa sababu historia inaumiza, historia inatesa, historia inafunga, historia ina mambo mengi mabaya ndani yake, lakini Mungu anataka kutuponya katika maombi haya. Na siku hii ya leo tunaanza kupiga hatua sasa. Siku hii ya leo tunakanyaga maji sasa. Kwa hiyo ninaomba mpendwa katika Kristo Yesu, tutakapoingia katika maombi, ninaomba ujiachilie mbele za Bwana, kwa sababu ikipita siku ya leo tutaingia kipengele kingine, tutarudi tena cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaukomboa wakati, wapendwa. Amen. Maandiko yanasema hivi, mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ili neno bidii maana yake ni kufanya unachofanya bila kuacha, kwa sababu gharama ya kukikosa unachokitafuta ni kubwa kuliko gharama unayoingia wakati unapokitafuta. Ukisikia mtu anafanya jambo kwa bidii, au anasoma kwa bidii, au anatafuta kitu kwa bidii, lile neno bidii maana yake ni kufanya unachokifanya bila kuacha, kwa sababu gharama unayoingia wakati unapotafuta hicho unachokitafuta ni ndogo kuliko gharama utakayoingia kama utakikosa hicho kitu unachokitafuta. Sasa maandiko yanasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Emsema nayo nchi ikazaa. Bwana asifiwe. Vita tulio nayo ni vita ya uzao. Wewe ni sehemu ya uzao, ulitoka katika tumbo la mwanamke, na shetani ana vita na uzao wa mwanamke. Na katika siku hii ya leo tunaanza hatua ya kwanza ya kupona kutoka katika vifungo vya uzao vinavyosimama katika msingi wa historia. Na tutaanza kuomba maombi ya kikuhani. Tutaanza kuomba maombi ya kikuhani, na ninaomba ujiachilie mbele za Bwana. Uko tayari mpendwa katika Kristo Yesu? Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako siku hii ya leo kama kuhani wako, kama kuhani wako. Ninabeba damu ya Yesu, ninabeba damu ya Yesu na kusogea mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako, nikiomba toba, nikiomba toba, nikiomba toba na rehema, na rehema kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jambo lolote unalolitazama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba rehema kwa ajili yako. Nenda mbele za Mungu kama kuhani, nenda mbele za Mungu kama kuhani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, rimashinda rabashanda rabasaka mandirikata rabashanda rabasaka. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Mungu ni Mungu aliyejaa rehema. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sikio lake sio zito hata ashindwe kutusikia watoto wake. Sikio lake sio zito hata ashindwe kutujibu watoto wake na watumishi wake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, unapoenda mbele zake kwa toba na rehema.
Oh, masikio yake yako tayari kukusikiliza, masikio yake yako tayari kukusikiliza mtoto wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema, maana hata Mungu alipokuwa anawaambia makuhani, aliwaambia kabla hamjaomba toba na rehema, kabla hamjaleta mahitaji yenu mengine, anzeni kwanza kujitakasa. Kanuni ya kwanza ya kuhani yoyote ni kuachilia utakaso kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Marapashandarabasika. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako siku hii ya leo, watoto wako na watumishi wako, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, chini ya kiti chako cha rehema. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utuhurumie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini Mungu kuna mahali hatujafanya sawasawa, yamkini Mungu kuna mahali hatujaenda sawasawa, yamkini Mungu kuna maneno tumeyazungumza ambayo hayako sawasawa na mapenzi yako, yamkini Mungu kuna matendo tumeyafanya ambayo hayako sawasawa na mapenzi yako. Baba wa rehema, Baba wa rehema, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba, tukiomba toba. Mungu tunaomba utusikie, Mungu tunaomba utusikie, tunaomba usiufiche uso wako, tunaomba usiufiche uso wako, tunaomba utuangalie watoto wako. Oh, tunaomba usikie kilio chetu, tunaomba uyatazame machozi yetu katika jina la Yesu Kristo, maana hatuna baba mwingine, hatuna Mungu mwingine, hatuna tegemeo jingine, hatuna msaada mwingine zaidi yako peke yako. Na ndio maana tunashuka na kunyenyekea chini ya madhabahu yako, na ndio maana tunasogea kwenye kiti chako cha rehema, kwa sababu tunajua wewe ni Mungu unayetupenda, kwa sababu tunajua wewe ni Mungu unayetupenda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuomba na kukusihi asubuhi hii ya leo, tunakuomba na kukusihi siku hii ya leo. Oh, usikie kuomba kwetu, oh, uzipokee toba zetu, oh, uzipokee rehema zetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunashuka na kunyenyekea watoto wako. Rima shindiri katarabakasika mandiri shandarabasandara mandira. Inawezekana katika kuenenda kwetu shetani alipata nafasi ya kutufunika na utando wa giza. Rimo shima rima sima rima rima rimo rima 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 rimo rima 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 rimo rima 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 rima. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unayezungumza maneno mazuri, unayezungumza maneno mazuri, ewe damu ya Yesu, unayezungumza maneno mazuri, tunakuomba, tunakuomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili ya nafsi zetu, nena rehema kwa ajili ya roho zetu, nena rehema kwa ajili ya miili yetu, nena rehema kwa ajili ya akili zetu, nena rehema kwa ajili ya maneno, nena rehema kwa ajili ya matendo yote tuliyoyafanya ambayo hayako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunakuitia siku hii ya leo, tunakuita siku hii ya leo, tunakuita siku hii ya leo. Beba ujumbe wa mioyo yetu, beba toba ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunashusha na taji zetu, tunazishusha na taji zetu mbele ya madhabahu yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu sana, wewe ni Mungu uliye mkuu sana. Oh, tunazishusha na taji zetu. Oh, rimashindi rikatarabakosika mandiria kandarabakori mandiria tarabakosika. Oh, rimashindi ritarabakosika. Kiu tulio nayo ni kuona uso wako, kiu tulio nayo ni kuona mkono wako, kiu tulio nayo ni Na wewe, kiu tulio nayo ni kuhudumiwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dhambi zote tulizozifanya tunazitubia siku ya leo. Uovu wote tulioufanya tunautubia siku ya leo, tunautubia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mari mashimiri andarabakosika mandiria tarabakori mandira bashanda oh rapakori mashara bakanda rabakasira. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mari mashindiri kanda rabasapa, mori mashindiri kanda rabasaka. Kumbuka katika maombi ya toba na rehema, Mungu anaheshimu sana muda unaotumia. Mungu anaheshimu sana muda unaotumia kuomba toba na rehema. Na ndio maana Musa alipopanda mlimani alienda siku 40 kwa maombi ya toba na rehema, akaenda 40 nyingine mara ya pili akienda kuomba toba na rehema, mpaka sikio la Mungu likasikia maombi yake, mpaka moyo wa Mungu ukayapokea maombi yake. Na Mungu akamwambia Musa, akamwambia uso wangu utakwenda pamoja na ninyi, nami nitawapa raha. Oh, hakuna raha katika vizazi vyetu, hakuna raha katika maisha yetu, hakuna raha kwa watoto wetu, hakuna raha katika uzao wetu, hakuna raha katika familia zetu. Oh, tunahitaji Mungu atupe raha, tunahitaji uso wa Mungu uende pamoja na sisi, lakini unakaa mbali na sisi, kwa sababu maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba dhambi zetu na uovu wetu ndio unatufarakanisha na Mungu wetu. Lakini tunapochukua hatua ya imani na kwenda mbele zake kwa toba na rehema, oh, uso wa Mungu unaambatana na sisi na Mungu anaachilia raha katika nafsi zetu. Rima shanda rabasanda rabakosika, rima shanda rabasindi yatara bakosika. Endelea kusukuma maombi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao, unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, unayetusikiliza kwa njia ya WhatsApp, endelea kuomba toba na rehema, endelea kuomba toba na rehema. Usijisikie vibaya ukiona unarudia rudia maneno. Huyo ni Roho Mtakatifu anakurudisha uendelee kuzungumza hicho unachokizungumza. Wewe endelea kuomba toba na rehema, endelea kuomba toba na rehema. Huo muda unaotumia kwenye toba na rehema ndio unaenda kurekebisha mazingira katika ulimwengu wako wa roho. Rimo shikeri mandira basanda mandiri shanda rabasanda rabakori mandira bakatara mandiri ya shanda rabasikanda rabakori mandira ramama siri andarabakashika. Tunazisogeza nafsi zetu kama zilivyo mbele ya madhabahu yako, tunazisogeza nafsi zetu kama zilivyo mbele ya madhabahu yako. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe, mahali popote zilipojinasa katika mtego wa adui. Tunaomba rehema zako, tunaomba toba kwako, tunaomba rehema zako, tunaomba toba kwako. Yawezekana kuna maamuzi tuliyoyafanya katika nafsi zetu yakatunasa mtego, yakatunasa mtego. Baba, tunaomba rehema zako. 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 Yawezekana hisia zetu zilikamatwa kama mtego, zilikamatwa na mtego wa adui. Oh, oh, oh. Baba wa rehema, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako, tunaomba rehema zako, tunaomba uturumie watoto wako, tunaomba utusamee watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Indiria shandarabasaka oh rimashamari mandira bakori mandira mandiria shandarabasanda rabakori mandira oh rapashapa oh rapakori masika oh rimashipa rimasipa oh rapakori mandira bakakara mandiri shindiri kitiria tarabakokora oh rimo shandarabasika karabashita mari masika mandiri karabashita rabakori basiti mori mari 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 ma mori mari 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 ma mori mari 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 ma mandiri andara mama mama ori mari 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 ma ori mari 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 ma mandiri andara mama mama rimashaka, oh rimashata, oh rimashata, oh rimashata, oh rapapa, oh rapapa, iki rapapapa, rimosa, mamamando rebobosa, andiria satarabakoko, iria shikiriandarabakosia. Arabashindiri karabasiti, oh rimasindiri karabashanda, mandiri karabashanda rabasiti, oh rapakori mandiri atarabakosi, iria shindiri atarabakori mandira, oh rimasarabakori batarabakokora, oh rimashindiri atarabakori bashiti, oh ndiri atarabakori mandira, oh ndiri andarabakori andarabakori mandira, iniri andaramama mandiri andaramama, enerere yandorobosa karabakokora, endiri andarabakori mandiria. Oh, sisi tupungue, wewe ukazidi kuongezeka. Sisi tupungue, wewe ukazidi kuongezeka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Rimosha, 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 rimosha ta, rimosha tata, rimosha kaka, oh rika papa, yandorobobosa tata, eneriasa kaka, oh rapapa, mani rikokosa ndarabakoko, iniria shandarabasika, oh rikosa ndarabashiti. Arimashikiriganarabakos, oh rimandiria tarabakori mandia, oh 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 rimashita, oh Yesu rima rima rima, oh mandiria tarabakori bashita, andiria karabashita, amasaparabakori mandira, aramashiki iri katarabashita, aniri katarabashika. Baba, tutaki kuomba maombi ya sala, tunataka kuomba maombi ya akiba, tunataka kufanya vita ya faida mandiria shatara bakori masika, lakini hatuwezi kusogea bila uso wako, hatuwezi kusogea bila uso wako, hatuwezi kusogea bila uso wako. Mandiri shatara bakori masika, mandiri atara bakasika. Tunajua malaika wanao uwezo kupigana, tunajua malaika wanaweza kupambana, lakini Mungu tunataka tuweke patano na wewe, tunataka tuweke patano na wewe. Tunaomba uende pamoja na sisi, tunaomba uende pamoja na sisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kari mashinda rabasata rabashika aria sindiria tarabashanda rabakuri masika mandiri karabashanda rabasaka. Tunaomba toba na rehema mahali popote tulipotembea kwenye njia mbaya, mahali popote ambapo tulipita katika njia mbaya na shetani akatunasa kama mtego, na shetani akakamata nafsi zetu. Oh, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya njia mbaya. Maria satarabakuri mashika, maana maandiko yako yanasema wazi kabisa ya kwamba tukiomba toba na tukiziacha njia zetu mbaya, wewe Mungu utasikia toka mbinguni na utatujibu maombi yetu. Oh Baba wa rehema, inawezekana kuna mahali tulitembea katika njia mbaya, katika mwenendo wetu, katika mawazo yetu, katika matendo yetu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu uliye hai, tunaomba rehema Mungu uliye hai. Mahali popote tulipopita katika njia za upotevuni, tunaomba rehema zako, tunaomba utusamehe watoto wako, tunaomba uturehemu watoto wako, tunaomba uturehemu watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema, damu inayonena msamaha, damu inayonena mema, damu inayonena msamaha. Ikaachilie msamaha kwa ajili yetu, ikaachilie msamaha kwa ajili ya nafsi zetu, ikaachilie msamaha kwa ajili ya roho zetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mandiri shanda rabasaka rapakori mashindiri ya tarabakori mandira kandiri ya shanda rabakori masika arabashinda rabasika mandira bashanda rabasaka ndarabakosika mandiri shindiri karabashanda rabasiki miria shanda rabasaka.
Marapakori mashindiri kiti ikiria satarabakori mashanda morikatiria shindiria tarabakori masika kandiria shindiria tarabakosika mandarabakori mashatarabakokora ikosa ribosa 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 katika jina la Yesu. Karibashiri andiria karabashata mandiri karabashandiri karabashata mandarabakori mashitiri karabashata ori masikari mashinda marapakori masinda ribashita. Tunaomba rehema zako, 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 tunaomba rehema zako. Yamkini kuna nyakati tulijihesabia haki, tulijihesabia haki. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Yamkini yule Farisayo, yamkini yule Farisayo angejua nguvu ya toba na rehema, angeenda nayo moja kwa moja kwenye madhabahu yako. Kandiri shita rabakori mashata ori mashindiria karabashata rabakosika. Lakini Mungu, wewe ni Mungu uliyejaa rehema. Kandiri ya shata rabakori masanda rabakosika indiri shitiria karabashanda rabakosika. Kama uliweza kupokea toba na rehema ya mtoza ushuru mandiri shata rabakasika, wewe ni Mungu wetu pia, wewe ni Mungu wetu pia, wewe ni Mungu wetu pia. Karabashanda rabasaka kanda rabashindiria sata rabashaka mori kasita rabashindiri karabashata karabashindiria tarabashanda rabasaka kandiri shata rabakarabashata rapa kori mashindiri karabashata minda rabakori mashanda rabasaka rabashata katika jina la Yesu. Kandiri shandira diri kandoroboshita mandi ribori kandiro rimbo shindari kandori mara rikosa dirabori kando rimamandara korindara parararabundirako ramasito rimashando rikatari masa rabando rikata ramamando rikasha rimosatira ribashataro rimorikatiro rimo rimamandara babari kantira rashandoro rimasando ripatika ramamata rimashando rimakaribo sarimati rikashatiro. Emsema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninazama, ninazama katika kijito cha utakaso cha damu ya Yesu. Ninazama katika kijito cha utakaso cha damu ya Yesu. Ninazama sasa, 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 ninazama, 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 ninazama. Endelea, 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 endelea. Ripo shikari masika bandara bashikiria sandara bakori mandira. Mungu uliye hai, asante kwa kusikia toba na rehema, asante kwa kusikia toba na rehema. Sasa tunaingia ndani ya damu ya Yesu Kristo, tunaingia kwenye kijito cha utakaso, kijito cha utakaso cha damu ya Yesu, damu, damu iliyotusamehe, damu iliyotusamehe, damu iliyotusafisha, damu iliyotutakasa. Tunazama tena, tunazama mpaka kilindini, kwenye kilindi cha damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako, damu yako, damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu, ipite ndani yetu, ipite ndani yetu, ipite kwenye nafsi zetu, ipite kwenye roho zetu, ipite kwenye miili yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule utakaso wa damu ya Yesu upite kwenye roho zetu, upite kwenye nafsi zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile nguvu ya utakaso, ile nguvu ya utakaso ya damu ya Yesu ipite kwenye roho zetu, ipite kwenye nia zetu, ipite kwenye maamuzi yetu, ipite kwenye hisia zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kandirisha tarabakos andirakori mandorikashinda ritariko mandira kora sindorish rimondira iko risandira baro rimandori shandi karo ramamandira so rikandira ribo shandirako kantirabo shinda riko riba sindarabo. Kama unaweza kuimba kwa Roho Mtakatifu unaweza ukaungana na mimi. Kama unaweza kuimba kwa Kiswahili unaweza ukaimba. Ndira ro ri na ndira ribo nizame kuoshwa humo sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo sifu Bwana. Akijito rinda ikorima sito rimamando rikashinda rapakori masinda ribashitari kondo rimositari ikondirabo rikari oribo shando.
Ni neema ya ajabu kubwa kwa wanadamu. Ya Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba. Ni neema
Kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tuseme tena na msifu, na msifu. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tena na msifu, na msifu, na msifu. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Turudie tena, turudie tena, na msifu. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Turudie tena kwa sauti ya juu, na msifu. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Karia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwa upande wako, lakini mimi ninasikia moyoni mwangu kumefunguka sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpendwa, njia iko wazi. Njia iko wazi. Hii ni nafasi ya kwanza na tumeomba mkakati mmoja tu wa kujiandaa sisi kama makuhani kwa ajili ya maombi. Na Mungu amesikia toba zetu, na Mungu ametusamehe, na Mungu ameachilia rehema. Na huo wepesi unaosikia ndani yako, maana yake sikio la Mungu sasa limekaa namna hii, anataka kusikia unataka kumwambia nini. Anataka kusikia unataka kumwambia nini. Kwa hiyo ninaomba siku hii ya leo shetani asipate nafasi yoyote ya kuchafua kilichoingia ndani yetu. Damu ya Yesu Kristo ikufunike, ipite ndani ya nafsi yako, ipite ndani ya roho yako, ipite ndani ya mwili wako. Damu ya Yesu Kristo ikufunike kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka nyayo za miguu yako. Roho Mtakatifu akuatamie na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pia Mungu hatujawasahau na wote mamia na mamia na maelfu na maelfu wanaoungana na sisi katika toba na rehema hii kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Mungu asante kwa sababu nao umesikia toba zao, umesikia rehema zao, na umewasamehe kama makuhani, umewasamehe kama waombaji wanaowakilisha uzao wa matumbo yao, wanaowakilisha uzao wa viuno vyao, wanaowakilisha familia zao, wanaowakilisha koo zao. Asante kwa sababu rehema zako zimepita tayari, damu yako imepita tayari, imefanya njia. Damu yako ilivyotufungulia njia ya kupaingia patakatifu, pia na siku ya leo imetufungulia njia ya kupaingia patakatifu pako, ili tupate kuhojiana na wewe juu ya historia za maisha yetu, juu ya historia ya siku ya kuzaliwa kwetu. Asante kwa sababu sikio lako sasa limekuwa jepesi sana. Asante kwa sababu ya rehema zako. Asante kwa sababu ya msamaha wako. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia. Daima tutakusifu, daima tutakusifu, daima tutakusifu kwa sababu Bwana umetutakasa. Daima tutakusifu kwa sababu Bwana umetuhurumia. Bwana umetuhurumia. Bwana umetuhurumia. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba ulinzi wa malaika wako makerubi wakapate kutuzunguka nyuma na mbele, kushoto na kulia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili shetani asipate nafasi yoyote katika siku hii ya leo ya kuachilia vita yake, ya kuachilia udhaifu wake, ya kuachilia giza lake, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu amepigwa na ameshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaye Bwana wa vita ambaye ni Yesu Kristo, na huyu Bwana wa vita ametusamehe siku hii ya leo, na huyu Bwana wa vita ameturehemu siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tuseme nini zaidi ya kusema asante? Tuseme nini zaidi ya kusema tunashukuru? Tuseme nini zaidi ya kusema jina lako na litukuzwe milele, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki.